Habari, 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 karibu sana katika Je Wajua, na ninajua wajua na unatamani kujua vitu vingi zaidi kupitia Je Wajua. Mimi naitwa Gideon Mtani DRMG White. Asante sana kwa kuwa nami kupitia platform zangu zote za Facebook, Twitter, Instagram kwa jina moja tu la Gideon Mtani DRMG White. Leo na kujuza maajabu 15 ambayo yamo ndani ya msitu wa Amazon. Na namba 1, msitu wa Amazon ndiyo msitu pekee mkubwa duniani ambao unapatikana Amerika ya Kusini. Namba 2, msitu wa Amazon una ukubwa wa mita za mraba milioni 5. Namba 3, msitu wa Amazon unapatikana katika nchi 9 zilizo ndani ya bara la Amerika ya Kusini, ambapo Brazil unapatikana kwa asilimia 60, Peru unapatikana kwa asilimia 13, Colombia unapatikana kwa asilimia 10 na mataifa mengine kama Venezuela na Ecuador na mataifa mengine yaliyosalia ndani mataifa hayo 9. Namba 4, msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miaka zaidi ya milioni 55. Namba 5, msitu wa Amazon una miti zaidi ya milioni 400. Ndani ya msitu wa Amazon una zaidi ya miti milioni 400. Ndani ya msitu wa Amazon kuna mto unaojulikana kwa jina la mto Amazon. Mto huu umekuwa na maajabu ya kitofauti. Wakati mwingine hubadilisha mwelekeo wa kumwaga maji na wakati mwingine unamwaga maji kutoka kulia kwenda kushoto, wakati mwingine unabadilisha mwelekeo kutokana na mto huo. Mto huo nao umekuwa ni gumzo kubwa sana. Namba 7, asilimia 20 ya hewa inayopatikana duniani inatoka katika msitu wa Amazon. Namba 8, zaidi ya asilimia 70 ya dawa za kisasa zinatengenezwa kupitia miti iliyo ndani ya msitu wa Amazon. Namba 9, katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 na makabila hayo yameishi zaidi, lakini yamekuja kugundulika miaka ya hivi karibuni. Namba 10, msitu wa Amazon una viumbe mbalimbali ikiwemo nyoka wakubwa zaidi duniani wanaojulikana kwa jina la anaconda. Namba 11, ndani ya msitu wa Amazon kuna chura mwenye sumu kali katika mgongo wake, na watafiti wa mambo wamekuja na tafiti isemayo kwamba sumu iliyopo katika mgongo wa chura huyo, ukichukua mwiba na ukachoma juu ya mgongo wa chura huyo na ukajichoma, hauvukishi hata dakika moja, unakuwa umeshapoteza maisha. Hiyo ni kutokana na sumu iliyo ndani ya chura huyo, juu ya mgongo wa chura huyo ambaye yumo ndani ya msitu wa Amazon. Namba 12, ndani ya msitu wa Amazon kuna mnyama anayejulikana kwa jina la American Jaguar, na mnyama huyu ni mnyama jamii ya paka. Mnyama huyu hupendelea sana kuishi katika miti mirefu, na cha ajabu zaidi na cha kushangaza, mnyama huyu ana uwezo mkubwa wa kuogelea ndani ya maji. Msitu wa Amazon kuna samaki ajulikanaye kama electric fish. Samaki huyu ni samaki mwenye kilo 21 na ngozi yake ni ya asili ya umeme. Namba 13, ndani ya msitu wa Amazon kuna chura anayejulikana kama chura wa kioo. Tumbo la chura huyu ni kioo ambacho kinaonyesha vitu ambavyo vimo ndani ya tumbo la chura huyo. Namba 14, ndani ya msitu wa Amazon kuna mnyama ambaye anajulikana kwa jina la mjusi Yesu, na mnyama huyu ana uwezo wa kutembea juu ya maji pasipo kuzama.
Namba 15 na mwisho, ndani ya msitu wa Amazon kuna maji yanayochemka. Ndani ya msitu wa Amazon kuna maji ambayo yanachemka, na huu ni mto ambao uko sehemu ndogo tu ya msitu wa Amazon, na viumbe wanaojaribu kuingia katika maji haya basi huishia kupoteza maisha. Hapa nakumbuka kule katika mkoa wa Mara kuna eneo inaitwa Maji Moto, ambapo kuna historia kadha wa kadha katika eneo hilo. Kuna sehemu maji yanachemka, na ndani ya msitu wa Amazon pia kuna mto wenye maji yanayochemka. Hayo ni baadhi tu ya yale maajabu makubwa yaliyo ndani ya msitu wa Amazon, na leo nimekujuza maajabu 15 peke yake. Najua utafahamu mengi zaidi kupitia Je Wajua. Endelea kuwa karibu na mimi kupitia platform zangu zote za Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu na Gideon Mtani DRMG White. Kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante sana, kwa heri kwa sasa.